Sasa hapa ndo episode 1 ilipoishia, so kama hukutazama link iko hapo kwenye comment section, utaingia uview ili uelewe movie zaidi. Sasa baada ya kufika huku, huyu bidada akaelezea kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa na yule Madro kuwa wanafaa wajipake yale matope alafu watafute ile treasure moja. So after pale wakawa washajipaka yale matope, halafu sasa wakawa wamesikia kijisauti fulani cha kushangaza. Mshangaa hii kitu gani tena? Ile wanaangalia pa kando waliona kumbe ni kanaka kama ka insect, lakini kumbe ni kabinadamu, lakini ni kadogo zaidi. Yule bidada kwa jina la Joy akawa ameshakaokoa na kakawa kasha pepea kakaenda zake. Sasa hawa wakawa na safari yao ambayo imebakia ni kutafuta ile treasure. Sasa wakawa wameanza safari huko wakitembea wakitafuta ile treasure. Sasa walifika hapa mahali wakapata na huu mwamba hapa. Huu mwamba akamwambia kuwa hapa hamwezi pita bila mimi kuridhia. Kwa hiyo chenye ambacho mnafaa mniongeleshe mpaka niridhie. Sasa huyu mwamba akamwambia mimi nikienda huko nikirudi nitakupatia pete. Kusema hivyo jamaa akayayusha akamwambia sitaki kusikia kitu kama hicho. Hawa wengine pia wakajaribu kumuongelesha lakini hakuwasikiza. Sasa kama mbaki Joy, Joy akamconvince akamwambia mimi na huu shanga hapa, nikienda huko nikirudi nitakupatia huu, maana ndio kitu chochote ambacho nimebaki nacho kutoka hapa. Akamwambia sawa, nimekubali. Afu akamfungulia. Kumbe Joy bana aliingizwa mkenge bana, aliingizwa kwenye njia ambayo sio bana, akatokea mahali ambapo bana kuna barafu kinoma. Joy alijuta kidogo. Sasa ukanileta wapi huku jamani? Ah, huyu jamani mpuzi kweli. Akawa analalamika kinoma. Sasa huku tunatupo kwa wengine wakiwa wameletwa kwenye misitu. Sasa akashangaa kuona kwenye wapi hapa, wakapata na huu mwamba fulani maana kama nguruwe si nguruwe, yani haeleweki vile yuko. Akawa amemwambia mimi naweza nikawasaidia. Huku bado akiwa analalamika, mara kulitokea hiki kiumbe hapa kikamwambia naweza nikakusaidia na hapa kwenye huko uko mahali salama. Huyu bidada akamwambia umefikaje na wewe ni nani? Bidada akamwambia mimi sina jina na mimi niko katika maneno yako, chini utaongea wanasikia na kwenye huko pia mimi niko. Sasa akamsaidia kumpatia rafiki yake mmoja, na baada ya kwa huyu bidada ampata na rafiki yake yule akawa ashapotea. Sasa huku wakawa wamefika huko maskani wakapatana na yule mwamba ambaye alikuwa amepatana na wale mabeste zake wengine kule. Sasa akamwambia naweza nikawasaidia kuleta wenzenu, na akawa ashawaleta hapa. Sasa wakaenda mpaka huko maskani ambako ni nyumbani kwa hawa viumbe. Sasa wakaongea pale, lakini akamwambia kuna rafiki yetu mmoja hatujui yuko wapi. Akamwambia msijali, nitawatolea. Baada tu ya kuongea vile akawa ashaonyesha kwenye rafiki yao yuko. Ah, wakamwambia basi sawa tutolee. Ah, akamwambia msijali, hebu msubirini mwanzo mimi nimalize kula alafu nitawatolea. Ah, akamwambia huyu yuko kwenye hatari, lakini ngojeni mimi nimalize kula. Ah, kwa hivyo rafiki yetu afe kwa sababu wewe unataka kula hapo. Ah, wakamwambia, wakaona hiyo sio poa, wakawa washachukua kile chakula. Hapana kula hapo kumtoa huyo rafiki yetu. Yule akakasirika, vile amekasirika pale akosa amegombana na Joy. Joy after kugombana naye akachukua ile bidhaa ambayo ina nguvu za yule mwamba pale chini. After amechukua ile bidhaa akawa ashatumia kumvuta yule mwenzao pale. After amemvuta wakawa washajichenga pale. Huku yule Sosa akawa anajaribu kuvunja ile wall pale ili aingie kule kwenye wale kina Joy wako, lakini alitumia nguvu zake zote, lakini akawa ashagonga mwamba. Huku kina Joy wakawa wameishiwa power, hawajui kama njia ya kuondoka pale mahali ni iko wapi. Ile bado wanashangaa, Joy akawa ashatumbukia pale na akawa amepotea bana. Ah, wale wengine wanashangaa, yule Sosa akawa ashatokea yule bidada pale. Akamwambia nyote mnafaa muende pale na mtumbukie pale, nyote mpotee, ndio mtatoka kwenye hiyo njia ambayo mnafaa muende nayo. Sasa wote wakabidi waende pale, na baada ya muda wote wakawa washapotea na wakatokea hii sehemu. So walipotokea hii sehemu wakakumbatiana, walikuwa na raha kinoma noma. Sasa wakawa wameona jibox fulani hapa kwa ndani, basi pale ndo kuna ile treasure, lakini kuangalia pale ndani hapakuwa na kitu chochote. Mara yule bidada pale akawa ameshangaa pale nyuma ya huyu Joy kuna kiumbe. Kumbe hicho kiumbe gani hapa kinakufuatilia? Ndio Joy akashangaa kiumbe gani? Kumbe kile kiumbe bana kinajiita Sosa, ndo Dr. Rosa bana. Hii kikamwambia mnafaa mkipata hiyo treasure mnipatie mimi ili nikaokoa ulimwengu. Lakini yule akasema mimi siwezi kuamini wewe, mimi namwamini yule mwamba kule ambaye alinielezea ubaya wako wote. Ah, ile walipokuwa bana wanagombana pale, yule Joy akashatumia zile nguvu zake, alafu akamwita yule mwamba kwa jina la Beast ili apigane na huyu ili hao wapate njia ya kutorokea bana. After Beast ankuja, wale wakaachwa wakiwa wanapigana, wale wakawa washapata mpenyo bana, wakatoroka kutumia kile kijinjia bana. Da.
Noma sana. Sasa after amefika huku wakashangaa pia Beast yuko huku, lakini kulitokea kile kiumbe ambacho kulikuwa kimesaidiwa na Joy pale nyuma, kikamwambia huyu Joy ana nguvu za kupigana na Beast, so anaweza kutumia nguvu zake kumdhibiti Beast. Sasa Joy alitumia nguvu zake pale kumdhibiti Beast, lakini after amemdhibiti ndo kaona yule Beast kumbe ndo ana funguo ambayo inaweza ikakupeleka kwenye ule mti ambao unapatikana ile treasure. Sasa after amemdhibiti pale akawa ametoka na ile treasure, lakini akawa ampoteza fahamu pale. Lakini Dr. Rosa alikuwa ashafika pale na akamwambia anataka wampatie ile funguo ile aende kwenye ule mti. Wakawa wamekataa, lakini venye wamekataa akaanza kuwashambulia mmoja baada ya mwingine bana. Ile anawashambulia kwa bahati nzuri akawa ashaamka huyu bidada wetu Joy. Lakini alipoamka akaambiwa na huyu Dr. Rosa, nipatie hiyo funguo ama ni wauhama rafiki zako wote. Sasa akawa amekosa jinsi, akawa amepotea yeye na Joy kwenda kwa ule mti, maana alikuwa hana uwezo wa kwenda kwa ule mti peke yake mpaka kuwa na uwepo wa Joy. Lakini kufika pale wakapatana na yule mwamba pale, akamwambia hapo huwezi pita mpaka upigane na mimi. Lakini sasa Dr. Rosa hakuwa na huruma, akampiga na ile silaha yule mwamba akamuua bana. Da, after amempiga na ile silaha, Joy alijaribu kutumia nguvu zake kumwamsha, lakini akaambiwa mimi siwezi pona, lakini wewe ndio unaweza kwa ulimwengu wa ku destroy huu mti huyu asipate ile treasure. Joy kuambiwa vile tu akatumia nguvu zake ku destroy ule mti. Sasa yule Dr. Rosa kuona ule mti utapotea, akaamua aingie nao, lakini venye anaingia ule mti ukawa ushatokomea na akafa pale ndani ya ule mti. Baada ya ile tukio wote wakajishtukia wametoka mahali pamoja na wakaambiwa na Joy watumie nguvu zao ili kuamsha ule mti tena. Baada ya yule mti kuamka, kile kiboksi kikawa kishatokea na wakakishika, wakawa washarudi kwenye mji wao, na hapo ndo unakuwa mwisho wa unyama. Wakawa wameokoa dunia kutokana na yule Dr. Rosa. Niambie umeonaje unyama? Mimi naitwa Mr. Now na hii ni Mr. Now Recap TZ. Goodbye, tukutane katika video itakayofuata.